Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Khatib akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuelekea sikukuu ya Pasaka amesema waumini hao ni vyema kuchukua tahadhari za kujiepusha na mikusanyiko na kuacha nafasi baina yao kulingana na hali ya maradhi hayo ilivyo hivi sasa. Sisitiza viongozi wa dini ya Kikristo kutumia sherehe hizo kuwaelimisha waumini wao juu ya madhara ya maradhi ya korona, sambamba na kusherehekea sikukuu hiyo wakiwa nyumbani na kuacha mialiko inayoongeza idadi ya watu katika familia.
Wazingatie, lakini pia mikusanyiko ya nje ya majengo ya ibada pia wazingatie kwamba ipungue, hakuna wahakikishe kwamba hakuna, kwa sababu nakumbuka kipindi fulani unaenda kwa mfano kwenye kanisa la Minara Miwili unakuta waumini mpaka nje. Sasa kile tutakidhibiti kisifanyike, lakini nao muda nao sisi sasa hivi sala dakika 10 nachukua dakika 7, dakika 5 tunamaliza. Zilikuwa za ambazo ni refu zaidi, lakini na wao wazingatie hilo, na tutawaambia wenzetu kwa kupitia leo kwenye, tutalikumbusha leo kupitia kwenye kamisheni, tutalikumbusha nini wenzetu tuambie katika kuendeleza hizo ibada. Na nadhani kuna na ibada ya usiku ambao wao wanafanya, watizame utaratibu ambao utasaidia kuweka tahadhari ya maambukizi ya hivyo virusi vya korona.
Mkuu wa mkoa amesema serikali ya mkoa wa Mjini Magharibi itaendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa kipindi chote cha sikukuu na kuwataka wananchi kubaki nyumbani pale wanapomaliza shughuli zao za msingi. Sherehe hizo za sikukuu ya Pasaka zinazoadhimishwa na waumini wa Kikristo ni kumbukumbu ya kuteswa hadi kufa msalabani na kufufuka kwa Yesu Kristo. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.